Jina ninaitwa David John Misinzo, ni mwanafunzi kutoka katika chuo cha Dodoma. Ninasoma degree program ya Health Information System ambayo inapatikana katika College of Informatics and Virtual Education. Nipo hapa mbele yenu kuweza kuonyesha project ambayo inaitwa Third Eye System au Kiswahili ni jicho la tatu. Hii project tumeitengeneza ili kusudi iweze kumsaidia mtu ambaye ana ulemavu wa macho au kwa jina jingine wanasema ni kipofu, lakini sio jina sahihi. Sasa hii the way inavyofanya ni kwamba inaweza kudetect obstacles au kizuizi ambacho kitakuwa ndani ya sentimita 100 kwa kutoa sauti. Hii project tumeweza kuitengeneza kwa muda usiopungua miezi 5, na changamoto ambazo tumeweza kukumbana nazo wakati tukitengeneza hii project ni kwamba ilituchukua muda mrefu sana kuweza kupata vifaa ambavyo tulihitaji katika kumalizia project yetu. Vifaa tulivyoweza kuhitaji katika kumalizia project yetu vimetoka nje ya nchi. Hii ndio maana sababu pekee ambayo imeweza kufanya kuchelewa kumalizika kwa hii project, kwani ilitakiwa imalizike ndani ya miezi 4 tu. Project hii sikuweza kutengeneza peke yangu, kwani tuliweza kushirikiana pamoja na group members wangu. Wa kwanza kabisa nipende kumshukuru Penieli Mungule ambaye yupo katika kozi ya Information System mwaka wa tatu. Wa pili Emiliana Nasolo mwaka wa tatu HIS. Wa tatu Rashidi Hashim mwaka wa tatu HIS, na wa nne Rashidi mwaka wa tatu HIS. Napenda kushukuru kwa ushirikiano wenu mliweza kuonyesha mwanzo mpaka mwisho tunamaliza project hii. Asanteni.
Hello Tanzania. Majina yangu naitwa Happiness Petro. Ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Dodoma katika ndaki ya SAIF na ninasoma course inaitwa Health Information System, kwa kifupi tunasema HIS. I'm very proud kusoma HIS kwa sababu ni course ambayo ni nzuri of course, na hata katika industry iko vizuri kwa sababu ni kozi ambayo inatengeneza connection kati ya mgonjwa na daktari, lakini pia hata mimi mtu wa IT pale kuna connection yangu kwa sababu nina link zile data za mgonjwa kutoka kwenye makaratasi na ninahamishia katika computer work. Nikiwa na maana kwamba daktari anaweza kuaccess taarifa za mgonjwa kwa kutumia kompyuta. Tunatoka kule ambako mgonjwa alikuwa akikaa anasubiria mpaka foleni yake ifike, aitwe jina, aende wapi, lakini kwa sasa itakuwa tu ni taarifa inatoka hapa inaenda huku inaenda huku through network, na inatusaidia sana kwa sababu inarahisisha mawasiliano, lakini pia inarahisisha utendaji kazi, lakini pia ina save muda. Hata ule muda ambao mgonjwa alikuwa anakaa kwa muda mrefu bila kupata huduma, sasa hivi kidogo imekuwa ni rahisi kwa sababu ni rahisi mgonjwa anatoka moja kwa moja reception anaenda kwa daktari bila kusubiria foleni, ni jinsi tu anakuwa anasubiri jina lake liitwe. Kwa hiyo HIS inarahisisha sana hasa katika huduma hizi za kitabibu, lakini pia tunafanya vitu viwe ni very confidential, ile si kwamba labda siri ya mgonjwa inaweza ikavuja au karatasi imepotea, hivyo vitu havipo tena. So ni kualike wewe ambaye unatusikiliza na unayekuja kutaka kusoma kozi ya HIS, haujakosea kabisa. Karibu usome na utafaidika na vitu vingi.
Hello, kwa majina naitwa Akupa Mwalwajo, niko mwaka wa pili, nasoma Health Information System ambayo ni kozi inahusiana na mifumo mbalimbali ambayo iko mahospitalini. Lengo kubwa la kozi yetu inahusika kwamba jinsi gani iweze kuimprove service ambazo zinatolewa mahospitalini. Kama tunavyoona saizi ulimwengu unabadilika, tutoke kwenye analog tuje kwenye digital way, ambapo kama zamani tulikuwa tunaona watu wana move na madaftari, wanaandikisha kadi, lakini saizi mtu anakaa tu kwenye bench anaitwa na daktari kwamba kahudumiwe. Karibuni sana chuo, tunawakaribisha mjiunge na kozi yetu. Kozi yetu ni nzuri sana, itasaidia sana kusolve matatizo mbalimbali yaliyopo mahospitali kutoka tutoke analog tuje digital. Kwa karibuni sana, kozi yetu ni nzuri sana sana. Karibuni sana jamani, mjifunze, mtajifunza vitu vingi, system mbalimbali za hospitalini na vitu vingine ambavyo vipo kwenye jamii. Karibuni sana kusoma kozi yetu ambayo inaitwa Health Information System. Ni kozi nzuri sana, utajifunza vitu vingi, system mbalimbali zilizopo mahospitalini na sehemu nyingine. Karibuni sana, ni kozi fulani yani naifurahia sana. Karibuni jamani.
Hello UDOM. Kwa jina naitwa Amina Juma, nasoma Health Information System kwa kifupi HIS. Katika kozi yangu ya Health Information System nilikuwa sielewi chochote kwa sababu mimi ni mwaka wa kwanza nimefika hapa UDOM kusoma hii kozi ya Health Information System. Nilikuwa sielewi inamaanisha nini na inafanya nini hii kozi. Lakini nilivyofika hapa UDOM nimejua vitu vingi kuhusiana na hii kozi ya Health Information System. Nimefundishwa kuhusiana na mifumo mbalimbali, how we can improve the system in hospitals. So Nimeelewa kwamba ndiyo mifumo ipo, lakini tunaweza tukaimprove kwa kufanya vitu mbalimbali. Kwa mfano, kuna mifumo mbalimbali katika mahospitali kwa ajili ya kuhifadhi data za wagonjwa. Na tunaweza tukaimprove mifumo mbalimbali kuhusiana na ku store information about the patients, inamaanisha wagonjwa mahospitalini. Kwa kutokana na ile mifumo mgonjwa anaweza kafika hospitali akapata huduma bila complication nyingi, tofautisha na zamani ilivyokuwa, kwa sababu mgonjwa anafika hospitali anazunguka reception, anaenda wapi, ana hivyo. Lakini kupitia Health Information System nimejua kwamba kuna baadhi ya mifumo ambayo tulikuwa hatuitumii sisi au tulikuwa hatuja improve ile mifumo. Kwa hiyo tunaweza tuka improve the system na tunaweza tukatumia in a good way ambayo tunaweza tukafika mbali zaidi.
Habari, kwa majina naitwa Neema Paulo Nzingo, nasoma mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Dodoma, College ya SAIF. Nasoma kozi ya Bachelor of Science in Health Information System. Kupitia kozi hii tunajifunza matumizi mbalimbali ya mifumo ya hospitalini, ambapo baadhi ya mifumo michache ni kama electronic health record pamoja na electronic medical record. Kupitia mifumo hii tunaona kwamba inasaidia kurekodi data za wagonjwa na kustore vizuri, compare na kutumia makaratasi kwa ajili ya kuhifadhia data za wagonjwa.
Karibuni UDOM, karibuni SAIF, karibuni HIS.